Kunja ngumi, ambia jirani yako ni vibaya kulala na viatu mguuni. Hata kitandani huwa unavua viatu. Amepata ripoti eh? Mnanipata vizuri sana? Mnanielewa vizuri sana? Sasa alipomwambia utazaa, si mama alienda akitembea tu akisema mwakani nitazaa. Alitoa shukrani zake, akapiga magoti yake chini. Ikafika wakati wa kucheza mpira wa Arsenal na Manchester United.
Ehe.
Mzee wake wakajiandaa vizuri, wakaingia uwanjani, wakacheza mpira wa Simba na Yanga.
Mm. Sawa.
Mtoto, mbona mnaangalia kama mmekuwa malaika na mnajua vizuri kile ambacho nasema? Mtoto akafanyaje?
Akazali.
Mtoto huyu akafa,
Mm.
akafa. Mama akaangalia nabii uko wapi? Akaenda akamshika mkono, akaanguka mikononi mwake, akamwambia nilikukataza usiniombee, alafu nihaibike. Kinacholetwa na muujiza kinalindwa na muujiza.
Amen.
Chochote nitakuombea hapa na upate muujiza, hata huo muujiza ukiharibika, utalindwa na muujiza tena. Ambia jirani, kinacholetwa na muujiza kinalindwa na muujiza. Mtoto alikufa. Wakati mtoto alikufa, mama alimwendea Elisha akasema, nabii, nilikukataza ukusikia, mtoto uliyeniombea amekwisha kufa. Elisha alichukua fimbo akampa Gehazi, akamwambia, nenda ukaiweke juu ya huyu mtoto atapona. Wakati Gehazi alifika kwa mama huyu, aliweka fimbo, maandiko inasema mtoto hakuamka. Kwa nini mtoto hakuamka? Maana yule ambaye alikuwa na nguvu na upako alikuwa bado ameachwa nyuma, na Gehazi alikuwa hajashika ile.